Tunaenda kwake Collins Shitiabayi ambapo wafanyikazi wa NZOWASCO, kampuni ya maji katika kaunti ya Trans Nzoia, wanaandaa mgomo na waona tayari solidarity kule huko nyuma yako. Sijui una yepi ya kusema kuambatana na suala hilo la mgomo huo wa maji ambao huenda ukaathiri kaunti zaidi ya moja.
Asante sana Hassan Mugambi na Rashid Abdalla pale studioni. Kweli kabisa wafanyakazi wa zile kampuni ambazo zinasambaza maji katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma wote wamekongomana hapa na wanatishia kwenda mgomo, wakilalamikia kwamba wako na uongozi mbaya wa bodi ambaye inasimamia kampuni hii. Moja kwa moja nitazungumza na hao wafanyakazi waweze kutuambia, je, masuala gani ambayo mnataka iweze kurekebishwa ili wakazi wa kaunti za Bungoma na Trans Nzoia wasiweze kutatizika kupata maji.
Kwa majina ninaitwa Eric Nasoho. Mimi ndiye mtetezi wa wafanyikazi, branch secretary NZOWASCO Nzoia Water Services Branch. Kile kitu ambacho kinakula kampuni hiki ninasema ya kwamba ni governance issues. Tumekongamana hapa kutoka Trans Nzoia, kuna wafanyikazi kutoka Trans Nzoia, kuna wafanyikazi kutoka Bungoma County, all regions. Tumesema ya kwamba tuje hapa ili tupeane mwelekeo, maana board imethibitisha or it has proved beyond doubt that it has been compromised. The advert, they made the advert, walifanya walitaka kurecruit managing director wetu na watu waka-apply. Kile ambacho board imefanya, hakuna mtu kutoka Trans Nzoia ambaye amekuwa shortlisted. Kama mtetezi wa wafanyikazi, naona ya kwamba board ni kana kwamba inachangia hii kampuni kukawanyika, na wakati kampuni inakawanyika ni wafanyikazi ndio watakaoumia. Na kwa hivyo tunataka tupeane ultimatum kama wafanyikazi ni ya kwamba in the next 2 weeks, 14 days, kama marekebisho hayatakuwa yamefanywa, wa re-advertise your post, tupate independent body to oversee the recruitment process ya managing director na senior management. Naamini ya kwamba we shall proceed kwa strike, maana kile ambacho tunaona katika kampuni hii, kwa kweli kampuni hii ina uwezo mkubwa kabisa, lakini kwa sababu ya board of directors ambao tuko nayo ikiongozwa na jamaa mmoja anaitwa Furaha Lusweti, mwalimu, yeye ndiye chairman, na tunapeana ultimatum ya kwamba he has just to resign. I'm appealing to stakeholders from Trans Nzoia. I'm appealing to stakeholders, Governor Wangamati from Bungoma, Lake Victoria North Water Services Board, WASREB, wa disband hii board because it has appeared to be incompetent. Kitu kingine ni ya kwamba we are appealing to Lake Vic. We are appealing to Lake Victoria North Water Services Board ya kwamba tafadhali walituletea Engineer Dickson Opio ambaye kwa muda wa miezi miwili kampuni imetulia, wafanyikazi wana amani. Tunaomba ya kwamba a extend term ya Dickson Opio ili aendelee kwa MD hapa.
Asante. Ni masuala gani nyinyi ambayo mnalilia, na je, mtaenda mgomo na huku ikizingatiwa kwamba wale wakazi wa kaunti za Trans Nzoia na Pokot Magharibi huenda wakakosa maji kutokana na mgomo wenu, mtafanyaje ili kuhakikisha kwamba mgomo huu hautokezei na mnasikizana na bodi ya ambayo inasimamia kampuni hii?
Asante sana. Kwa majina ni Mark Werunga, na ni kwamba nataka kushukuru kwa sababu leo tumekuwa na uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao wanasimamia mambo ya maji, wafanyikazi hapa representative. Na kama hivyo tunataka kueleza kwamba kwa sababu mambo ya supply ya maji all over the county is very important. Tunaomba kwamba iwapo board of directors na wale stakeholders hawatakubaliana na wafanyikazi, masuala ya wafanyikazi, ni vizuri watuite tukae on the board tuweze kusikizana kwamba iwapo wataendelea kurecruit then we'll go back to the strike. Lakini iwapo tutasikizana, wa re-advertise hiyo nafasi ya director na include watu wa Trans Nzoia pia ambao wamesoma. Hakuna huwezi sema kwamba Trans Nzoia hakuna mtu yeyote ambaye amesoma. Tupewe nafasi watu wa Trans Nzoia pia wakue kwa hiyo nafasi, Alafu ili tuweze waweze kufanya interview na tupate mtu ambaye ako mzuri. Yes. Nataka kushukuru kwa sababu yule ambaye amekuwa acting kwa muda mfupi, Bwana Opio, ametufanyia mambo mazuri na hatuna haraka kwa sasa hivi kupata even managing director. Huyu anaweza fanya kwa miezi 6, walainishe maneno vizuri kabisa, wahakikisha kwamba maneno yako safi, ndio wakileta mwingine ikuwe salama. Lakini hatuna haraka kabisa. Bodi inaharakisha kuleta mtu ambaye kwanza is predetermined interview. Is a predetermined interview. Umeshapanga mtu fulani ambaye tulikataa, wafanyikazi walimkataa kabisa. So tunaomba kwamba tuko tayari kuhakikisha kwamba tutasupply maji vizuri na wafanyikazi wako tayari kufanya kazi, lakini iwapo kutakuwa na shida ya interview hiyo tutakataa kabisa. Asante sana.
Sasa kama ulivyosikia Rashid na Hassan Mgambi pale studioni wanasema kwamba wanataka matatizo kuhusiana na bodi ya wasimamizi wa maji katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma iweze kurekebishwa ili kuhakikisha kwamba wakazi wa maeneo hayo ambao wanategemea bodi, wanategemea shirika hili sana, wasiweze kukosa maji wakati watakapokuwa wakianza mgomo wao. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabayi.